Katika mambo ambayo hayatasahauliwa katika tarikh au tukio ambalo halitasahaulika katika tarikh, Sa'd ibn Rabi' radhiyallahu anhu. Kana Sa'd ibn Rabi' akthar an-nas malan. Katika Ansar, Sa'd ibn Rabi' alikuwa na mali nyingi sana. Ikawa ndugu yake katika Muhajirin ambayo amewekwa pamoja na yeye ni sahaba Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu arda. فقال لأخيه المهاجر Abdurrahman Bin Awf، فقال لأخيه المهاجر Abdurrahman Bin Awf اقسم مالي نصفين. Akamwambia Abdurrahman Bin Auf, kwa kuwa sasa hivi sisi ni ndugu, naomba hii mali yangu igawanye vigawanyo viwili, nusu chukua wewe, nusu niachie. Waliya mraatani fanzur a'jabahuma ilaik fasammiha li utalliquha. Na tizama mimi nina wake wawili, tizama katika hao wawili yule unayemwona yukufurahisha nitampa talaka, mimi nimwache, kisha eda fa idha inqadat iddatuha fatazawwajha, muoe, niko tayari kumwacha. Nafikiri ikifikia daraja hii mwaweza kutasawar walikuwa kiasi gani katika ukarimu Ansar. Simfungulie mtu wa leo mfano kampa ofa kama hii, utaona raha. Sasa umesema jambo la maana kabisa, sasa fanya hivi, hii ya hii ya hii, sio? Lakini tizama watu ambao walikuwa wajua utu, pamoja na kuwa milango imefunguliwa kwa namna hii. Qala Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, barakallahu fi ahlika wa malik, Allah akubarikie wewe kwa wake zako na mali yako. Sina haja na mali yako wala wake zako, kana wewe, Allah akubarikie juu. Aina suqukum, mimi nionyeshe soko tu, soko liko wapi? Nataka kujua soko lenu liko wapi. Fadalluhu ala suqi Bani Qainuqa, kamwelekeza kwa soko la Bani Qainuqa. Na sahaba Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu alianza biashara pale sokoni na mtaji mdogo sana aliyokuwa nao, lakini tizama alichokuwa akifanya. Alikuwa akinunua bidhaa katika soko lile lile. Tuseme kwa mfano lile soko ni kubwa, kuna upande wa kulia, kushoto, mbele, nyuma. Mfano atanunua bidhaa katika upande wa kulia, aende upande wa kushoto akauze, aongeze kitu kidogo, na ni lile lile soko amenunua. Akishauza akimaliza, anunua tena, asungia mahala pengine iwauza pale pale sokoni. Akaanza biashara kwa namna hii. Leo ukitizama vijana wetu wengi, utawakuta pengine utamwona kijana avuta bangi, avuta madude ya ajabu ajabu, na sallallahu yahdia na wayahum, wafanya vituko. Sababu ya kwanza kabisa watu wakiulizwa wasema vijana hawana kazi bwana. Ama hamjaona nyinyi? Vijana hawana kazi. Yaani kama huna kazi ndio ukafute bangi, ama kama huna kazi ukafute unga, hauna kazi ukale marungi. Hauyatoa wapi yale marungi kama huna kazi wewe? Ama yale madude unayovuta wayatoa wapi ikiwa huna kazi? Si sababu kusema kuwa huna kazi ndio ukavute bangi. Mbona huna kazi ukwenda kula maembe, ukala na machungwa, na ni rahisi zaidi kuliko hiyo bangi. Bangi wapata tabu, enda itafuta, ushikwe, usumbuliwe, ufungwe, ufanywe hivi na vile. Nenda sokoni pale kanunue maembe ule, iwe starehe yako. Hivi vichwa mvibovu. Na lau kama tutazungumza ule ukweli wa mambo, si sababu mtu kukosa kazi kuingilia katika uraibu. Ni kwa sababu watoto wetu hatutaki kuwafundisha dini.
Lau kama wangemjua ni nani Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi wasingekaribia kufanya vituko wanavyovifanya. Hana kazi, ubeba panga zuri kabisa, kenda kakata kata watu akawaibia. Ile si kazi wafanya. Sasa ikiwa wewe zakata watu, si ukate kuni ukauze. Ikiwa una uwezo wewe ujabari, waweza kukata binadamu kichwa. Chukua ule upanga wako, nenda mwituni, kakate kuni uje uze. Kwa nini udhulumu watu? Kisha kijana huyu huyu akiulizwa kwa nini wafanya hivyo, asema sina kazi. Ile wafanya nini? Huko kuibia watu na kuwaumiza na kuwadhuru na kuwadhulumu, nini wafanye? Kazi. Pia katika mujtamaa wetu si kama wazee wale wa zamani. Siku hizi hakuna tena vijana mitaani. Yaani kutokee vijana 10 mitaani humu wawe waangaisha mtaa mzima, sio? Hakuna vijana wengine pale mtaani, eh? Waweza kuwatia adabu kwa siku moja tu. Watajua kazi ya kufanya ya halali wataifanya. Lakini qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Almuhim, Abdurrahman bin Auf ni mfano mzuri kwa Waislamu. Hakuna mtu ana hoja. Twajua vijana wangapi? Kuna kijana mmoja namfahamu vizuri sana. Alimaliza shule, alipomaliza shule akaanza kuuza mihogo na kachiri pale stage ya Malindi pale. Siku hizi hayuko tena. Shapata kazi nzuri zaidi ya kufanya. Kijana nieleza sahibi yangu, kila siku akirudi jioni kwao mtaani, watu hawajui yeye afanya kazi gani. Sasa kuna kijana mmoja nipe 50, wampa sahibi yake wampa. Siku moja akaona huyu kila siku nipe 50, akamwambia naomba kesho turoke pamoja kibaruani, nitakachokipata nusu chako nusu changu. Akamwambia kazi gani wafanya? Akamwambia mimi niko stage fulani nauza mihogo na kachiri. Yule muombaji amwambia mwenzake, kazi za kipumbavu pumbavu hizi ndo atakunipa mimi. Ah, hivi kazi zangu za kipumbavu ndo za kulisha wewe hiyo 50 kila siku waitukana. Kwa hivyo sisi si eti hatuna kazi. Ni mvutaji bangi atakaa kae ofisini na suti eti aandika, hajui hata jina lake kuliandika. Sasa wakataa kazi gani? Wataka kazi gani upewe?